Mapenzi asali tutazame hubul halal, mahaba ya kweli tayapata hubul halal.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila akiingia ndani hii, akitoka hii, ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pakuumiza hapo. Hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka. Labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal.
Kila Jumane, Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al-Fattah.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdih wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Al Fatah TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi vinavyohusiana na maisha ya ndoa. Kama tulivyosema katika vipindi vilivyopita kwamba maisha ya ndoa kwanza ni kitu muhimu sana. Maisha ya ndoa, mtu kuoa na kuolewa ni kitu muhimu sana. Mwanadamu ana matamanio, hawezi kukaa hivi hivi, lazima kama ni mwanamke ampate mume na mume naye ampate mke, kwa sababu inna hajata rajuli lilmar'a wa hajata almar'a lirrajuli ka hajati linsan ila ta'amin wa sharabin wa hawain sawaan bisawa. Mwanaume anavyomhitajia mwanamke na mwanamke anavyomhitajia mwanaume ni kama mfano wa mtu anavyohitajia chakula, maji na hewa ya oxygen, sawa sawa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havikwepeki. Ni muhimu ili mtu apate raha ya dunia, lazima aingie katika maisha ya ndoa. Tusiyakwepe. Cha msingi ni kujipanga, na hutoweza kukaa hivi hivi, uwe mke uwe mume, madhali Mwenyezi Mungu amekupa matamanio, lazima utaingia kwenye mambo mabaya, utashindwa, utafanya mambo ya ajabu ajabu. Na hayo mambo ya ajabu ajabu Allah yote ameyakataza, anataka tuwe kwenye toa. Kwa hiyo tuingie kwenye maisha ya ndoa, tuingie kiusahihi, tusije tukapata matatizo. Kama tulivyosema katika vipindi vilivyotangulia, ukitaka kuingia kwenye maisha ya ndoa, huyo mwenza wako usitafute kitu chengine. Kama hicho kitu chengine kitakuwepo, basi kiwe kimesimamiwa na kitu dini ambayo ni uchamungu.
Maana mtu mcha Mungu ni mtu ambaye mwenye dini, na mwenye dini ni yule mcha Mungu. Kwa hiyo ukishakamilisha vigezo hivi, walillahi alhamdu, yalla fatawakkal, ingia katika maisha ya ndoa ili upate kuishi maisha mazuri ya ndoa. Kinyume na hivyo, ndugu yangu, utapata matatizo, utaoa wake wote utawamaliza, au utaolewa na waume wote, lakini kumbe tatizo ni lako wewe mwenyewe. Utamtafuta mchawi, kumbe mchawi ni wewe mwenyewe. Umekosea kutengeneza maisha yako ya ndoa, maana mambo yote yanaangaliwa hapa mwanzo. Mpendwa mtazamaji wa Al Fatah TV, tumezungumza mengi. Miongoni mwa hayo tuliyozungumza ni kwamba maisha ya ndoa bila upendo la shay, hakuna chochote, itakuwa ni balaa tu. Unakaa na mwenzako nyumbani, lakini kumbe wala hayuko na wewe. Wapo wangapi leo hii leo na huu ulimwengu wa mambo ya utandawazi, mtu kakaa na mwenzake hapa, lakini achati na, kama ni mwanaume achati na mwanamke mwingine, kama ni mke achati na mume mwingine. Haya yapo. Wengine mpaka ndani ya kitanda, lakini hisia zake kwa mtu mwingine. Yuko na mume wake au yuko na mke wake, lakini yuko hisia zake ziko kwingine, na mambo yake haizi yakaenda bila kuleta hisia za mtu mwingine. Hii ni hatari, ni balaa. Hapa ndio ni watu wanakaa tu, maana wakati wote bomu linaweza likapasuka tena kubwa. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuelekeze njia sawa. Tukichaguana basi tuchaguane watu ambao tutayafanya maisha ya ndoa yawe ni maisha ya ndoa yenye upendo wa kweli. Tumezungumza pia vile vile kwamba maisha ya ndoa yakitawala nyumbani, wewe mwenyewe utapata raha, mke atapata raha, mume atapata raha, nyumba itakuwa inanukia, nyumba itakuwa ina vitu vyote ambavyo vinaonyesha kwamba hii nyumba ni nyumba ya upendo, mpaka watoto wataishi vizuri. Maisha ya ndoa ikiwa si mazuri, hayakutawala pale nyumbani, kinyume chake kwamba kumetawala balaa tu, yani bughdha nini, hata watoto pia hawatosoma vizuri, hawatokuwa vizuri, wanaweza akawa watoto wabaya baada yake. Mpendwa mtazamaji wa Al Fatah TV, maisha ya ndoa tunayoyakusudia sio yale maisha ya ndoa ambayo ni ya kulipuka mara moja. Umemwona mtu tu njiani, umempendea kitu fulani, basi ukaenda ukaoa, au umemwona mtu fulani ukampendea kitu fulani, basi ukaenda ukaolewa naye. Maisha haya ya ndoa ni yale ambayo ni ya mlipuko tu, mara moja anafanyaje? Yanazima. Kwa hiyo maisha ya ndoa ambayo ni sahihi ni maisha ya ndoa ambayo mtu anampenda mwenzake kwa ajili ya Allah. Haya ndio maisha ambayo yanatakiwa. Kuna kitu ambacho inabidi kizungumze kwa sana. Ni kitu gani? Ni huu upendo ambao ni kwa maslahi. Hata kwenye maisha ya ndoa hapa lazima tutanue kidogo, hata makazini, hata kwenye muamalati, usimpende mwenzako kwa sababu ya maslahi, sio vizuri. Mpende mwenzako kwa ajili ya Allah, na ndipo utakapomsaidia, utakapomhudumia, yani lolote janga litakalomtokea utakuwa naye pamoja, kwa sababu unampenda kwa ajili ya Allah. Lakini kama tutapendana humo makazini, tutapendana humo mitaani, tutapendana kwenye miamalati yetu kwa ajili ya maslahi, huu ni upendo feki na wala hatutofanikiwa. Na haya yapo tunayaona waziwazi, na yanatokea sana kwa watu ambao wana vyeo vyeo, wenye hela hela. Siwasemi kwamba ndio tabia zao, lakini wachache, lakini wengi anapenda kumtumia mtu kwa maslahi yake. Ndiyo maana mtu wa namna hii anasahau kama mwanadamu ana nini. Mwanadamu ni kwamba ni kiumbe ambaye ni mukawan min indat qadaya, ametengenezwa, ameumbwa, ana mambo mengi. Mwanadamu ameumbwa bijismihi, kwa mwili wake, wa ruhihi, na roho yake, wa aklihi, na akili yake, wa mashairihi, na hisia zake. Lakini kwa sababu watu hawapendani kwa ajili ya Allah, mtu utamwona anamtumia mwanadamu mwenzake, anautumia mwili wake tu basi, lakini hisia zake hazitumii, kwa sababu mwanadamu sio ala min al-alat, sio kama kifaa. Kwa mfano kama meza hivi, hii meza haina hisia, hii hata uitukane, Si lolote chochote. Hii uitie kofi, si lolote chochote. Uiwekee moto, si lolote. Haiumii, haipati maumivu wala. Lakini mwanadamu ana hisia, lazima uangalie hisia zake kwamba anachukia, anafurahi. Mtumie kwa mwili wake, mtumie kwa akili yake, mtumie kwa hisia zake, mtumie kwa vitu vyote ambavyo anavyo mwanadamu, mtafika pazuri. Na hata majumbani vile vile.
Wewe unaenda wapi? Njoo hapa. Nani aliyekupa ruhusa kwenda skuli? Ushakuwa mjeuri sasa eh?
Hapana mama.
Umekuwa mjeuri sasa? Sasa nataka ukaoshe vyombo.
Mama. Mama, leti mngekuwa mjaachana asingenifika yote haya.
Kutengana kwa wazazi kunawaweka watoto katika hatari ya udhalilishaji. Ewe mwananchi, ni muhimu kuondoa muhali.
Tangazo hili limeletwa kwenu na kijiji cha kulelea watoto SOS Zanzibar.
Wewe mwanaume ambaye uko ndani ya maisha ya ndoa, elewa kwamba mke wako ni mwanadamu mukawan min indat qadaya, ana hisia, ana mwili, ana akili, ana roho. Hivi vitu vyote vitumie. Usitumie tu akupikie chakula kizuri, akufulie nguo nini, lakini maneno yako mabaya, hujali hisia zake kwamba huyu hapa nikimwambia hivi atafurahi, nikimwambia hivi hatofurahi. Wewe wapeleka tu lote linalokuja. Hapana, hatutofika. Na halikadhalika wewe mwanamke, mumeo vile vile ana hisia. Tumia hizi hisia zake kwa mambo mazuri, tutapata maisha ya ndoa mazuri ambayo yatakuwa yenye amani, yenye upendo, na tutafika kwa Mungu salama. Mpendwa mtazamaji wa Al Fatah TV, baada ya kusema hayo, leo tunaendelea kumalizia hii sehemu ili tupate kuzungumza kile kisa ambacho kitatuonyesha ni namna gani watu wanaopendana kwa ajili ya Allah wanavyoishi. Na katika kisa hicho pia tutapata ni namna gani watu wanaopendana lakini si kwa ajili ya Allah, ni kwa ajili ya maslahi wanavyoishi. Naam, tuzungumze shairi hizi kidogo. Kuna maneno hapa yamekuja. Kuna mshairi anasema hivi: ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha walahu qalbun wa qalbi qalbuha falana ruhun wa qalbun wahidun hasbuhu hasbi wa hasbi hasbuha. Ya salam, ya salam, ya salam. Mtu anayempenda mwenzake upendo wa kikweli kweli anamwambia maneno yafuatayo. Anamwambiaje? Anasema kwamba ruhuha ruhi, roho yake ni roho yangu mimi, wa ruhi ruhuha, na roho yangu mimi ni roho yake. Angalia watu hao. Asema tena walahu qalbi, huyo ninayempenda ana moyo, huo moyo wake ni wangu mimi, wa qalbi qalbuha, na moyo wangu mimi pia ni moyo wake. Falana ruhun, sisi tuna roho hii moja, wa qalbun wahidun, na nini na tuna roho moja na moyo mmoja. Hasbuha hasbi, tosha yake ni tosha yangu mimi, wa hasbi hasbuha, na tosha yangu mimi ni tosha yake yeye. Yani ina maana hawa watu wako pamoja kwa ajili ya Allah. Tupendane jamani kwa ajili ya Allah, ili maisha yetu ya ndoa yaende vizuri. Katika kisa ambacho tunataka kukitoa baadaye, hebu tuzungumze haya maneno mafupi kabla hatuja kuanza hiki kisa, ili upate kuona hiki kisa kitakachokuja kina mwelekeo gani, kinakupa picha gani. Sikiliza haya maneno ambayo yalikuwa ni mwisho wa kisa, watu wawili ambao walioana hawa wakapendana kwa ajili ya Allah. Maneno haya ninayoyasema hapa yaliandikwa na mwanamke alipoona kwa dalili zote za kufa kwamba mimi nitakufa.
Akayaandika haya maneno akayatia kwenye kichupa. Kichupa cha nini hiki? Utakuja kisikia kwenye kisa. Alipoyaandika maneno akatia kwenye kichupa, akampa mhudumu yule ambaye alikuwa anamhudumia wakati anaumwa, akamwambia hiki kichupa au hiki kimkebe utampa mume wangu wakati mimi nikiwa nishazikwa, wakati mimi niko kaburini, watu wameshanizika, wamerudi nyumbani, chukua hiki kirubasha kampe mume wangu, lakini hivi sasa kaa nacho, nakupa mapema, si nikafa nikashindwa kukupa. Kaa nacho hiki, nikifa nikishazikwa kampe mume wangu. Haya, kile kichupa kilikuwa na maneno gani? Maneno yasema hivi: zauji lghali, mume wangu mwenye thamani kubwa, la tahzan ala firaqi, usihuzunike kwa kuachana na mimi, yani kwa kule mimi kwamba nimekufa. Maana kuna kuachana kwa talaka na kuna kuachana kwa mauti. Huko ni kuachana kwa mauti. Amwambia mume wangu mwenye thamani kubwa, la tahzan ala firaqi, usihuzunike kwa kuachana na mimi kwamba mimi nimekufa, usihuzunike. Fa wallahi, mimi nimekufa, lakini nasema na apa kwa Mwenyezi Mungu, lau kutiba li umru than, lau kama ningeandikiwa umri mara ya pili, kwamba Mungu angenirudisha tena duniani niishi mimi, lakhtartu an abdaahu ma'ak, ningechagua maisha yangu nianze tena na wewe. Walakin, lakini mume wangu, anta turidu wa ana uridu wallahu yafalu ma yuridu, lakini mume wangu wewe unataka na mimi ninataka, na Mwenyezi Mungu anafanya analotaka. Hapo unapata picha ule upendo wa kweli, mtu kabla hajafa. Alafu tutakuja kuona mume jinsi alivyomhangaikia huyu mke wake. Mke kwa kuona ule upendo wa kweli, tena huyu alikuwa ni mgumba, tuseme alikuwa hakupata mtoto huyu wa kuzaa, lakini angalia anakufa, anaacha maneno haya. Yapo maneno mengi, narudia tena haya maneno yasikilize vizuri sana. Zauji lghali, mume wangu mpendwa. Hii ghali inakusanya mume wangu mpendwa, maihani, mai sijui mai nini, si yani kwa Kiarabu neno moja zito sana, la tahzan ala firaqi, usihuzuniki kwa sababu mimi nimekufa na kupenda mume wangu. Fa wallahi lau kutiba li umru thani, na apa kwa Allah, lau kama ningerudishwa tena duniani mara ya pili, ningeanza maisha na wewe. Lakhtartu an abdaahu maka, ningeanza maisha na wewe. Walakin, lakini mume wangu siwezi hivyo kurudi tena. Kwa sababu gani? Anta turidu, wewe wataka mimi nirudi niwe na wewe, wa ana uridu, na mimi pia nataka nikifa nirudi tena niishi na wewe, lakini wallahu yafalu ma yuridu, Allah anafanya anavyotaka. Akamalizia, kuna ndugu yake mwingine amwambia, akhi fulani, ndugu yangu fulani, kuntu atamanna an araka arisan qabla wafati, nilikuwa natamani niione harusi yako kabla ya kufa, lakini turudi pale pale, anta turidu wa ana uridu wallahu yafalu ma yuridu. Hiki ni kisa tutakitoa kupitia TV yetu hii. Usikose kusikiliza kisa hiki, utapata ibra kubwa katika hiki kisa. Leo tuishie hapa biidhnillahi, tutaonana katika kipindi kijacho kwa mengi zaidi mazuri. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.